Kwa muda mrefu tumekuwa tukiwaangalia mashujaa na viongozi toka nchi mbalimbali ambao wamefanya mambo makubwa na kuacha alama katika uongozi wao. Na katika mchakato huo tukasahau kuangazia maeneo ya chini kabisa ambayo viongozi wengi wanatengenezwa na kuandaliwa kuja kuongoza katika nafasi kubwa. Wanafanya mengi mazuri na ya kuigwa, lakini hayaonekani. Sasa imetosha. Wacha tuanze na shujaa huyu ambaye uongozi wake umeweka alama na unazidi kuweka alama katika serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Kiongozi huyu ni mmoja kati ya nyota za viongozi ambao hupati kuwasikia kwenye TV wala magazeti, lakini uongozi wao ni ishara njema ya uadilifu na weledi wa vijana katika uongozi. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Ndugu Goodluck James Mollel ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kwa mwaka 2020 na 21, chuo kilichopo kaskazini mwa Tanzania. Goodluck James Mollel alizaliwa kitongoji cha RIKOYANI kilichopo kijiji cha ENGORIKA katika kata ya KIUTU ndani ya wilaya ya Arumeru Magharibi mkoani Arusha. Mwanzo wa safari yake ya elimu katika miaka ya 2000 aliingia shule ya msingi Kilimani Manispaa ya Arusha mjini na baadaye akajiunga na shule ya sekondari ya Kimandolu mkoani Arusha, na mwaka 2016 akaendelea na masomo yake ya ngazi ya high school katika shule ya ENABOISHU katika misingi ya kanisa, na baada ya hapo mwaka 2018 alijiunga na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kilichopo mkoani Kilimanjaro akisomea shahada ya kwanza ya usimamizi wa rasilimali watu. Safari yake katika ulimwengu wa uongozi ilianza mapema kabisa, kwani wakati akipita katika hatua mbalimbali za masomo yake, ndugu Goodluck James Mollel alishika nafasi tofauti tofauti za uongozi. Akiwa sekondari alikuwa kiongozi wa mazingira. Alipofika high school alishika nafasi mbalimbali ikiwemo nafasi ya ukatibu mkuu Mali Hai ambayo ipo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Baadaye alikuwa kiongozi wa taaluma na katika nafasi hii alileta mabadiliko makubwa sana katika eneo hilo. Na baadaye akashika nafasi ya ukatibu mkuu Mali Hai Annual Conference. Hakuishia hapo, ndugu Goodluck James Mollel alipofika katika chuo cha ushirika Moshi alianza kushika nafasi ya program representative, baadaye akawa katibu maadili bunge la wawakilishi na hatimaye rais wa chuo cha ushirika Moshi katika mwaka 2020 na 21, nafasi ambayo kwa kushirikiana na viongozi wengine amefanya mambo mengi sana yaliyonifanya nitamani kukuletea ili iwe hamasa kwa vijana wengi walio katika ngazi za uongozi ambazo jamii ya watu wengi haziwaoni wala kuwatazama kwa makini. Suala la malazi kwa wanafunzi wa vyuo vingi ni kero kubwa, hasa katika wakati wa mitihani ya supplementary almaarufu kama SAP. Kwa kutambua hilo, ndugu Goodluck James Mollel katika uongozi wake alihakikisha anaanza na hilo kwa punguzo la gharama ya hostel ndani ya chuo kwa kipindi cha SAP kutoka shilingi 30,000 hadi shilingi 15,000. Lakini pia katika uongozi wake, wanafunzi wa chuo cha ushirika walishuhudia punguzo la gharama ya rufaa ya kitaaluma kutoka shilingi 50,000 hadi shilingi 25,000, ikiwa ni punguzo kwa asilimia 50. Katika suala la bima, katika kikao cha tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2020 mbele ya mkurugenzi wa NHIF Taifa, uongozi wake uliingia katika mchakato wa kupendekeza ulipaji wa shilingi 50,400 ya bima pasipo nyongeza yoyote. Ushirikiano wa ndani na nje ni jambo la muhimu sana katika eneo lolote. Hivyo kupitia serikali ya chuo iliyo chini ya ndugu Goodluck James Mollel, kulikuwa na utayari mkubwa sana wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi katika harakati za kuboresha dhima ya ushirika ndani na nje ya chuo kwa kuandaa Joint Bonanza iliyojumuisha vyuo na vyuo vikuu mkoani Kilimanjaro, ikiwa sambamba na utekelezaji wa ahadi ya kampeni kuhusu suala la fingerprint. Katika moja ya maeneo muhimu ambayo uongozi wake ulishughulika nalo ni usalama wa wanafunzi wanaoishi nje ya chuo, hasa wale wanaotumia njia ya shule ya msingi Moshi. Hivyo serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kupitia Wizara ya Ulinzi na Malazi kwa kushirikiana na Wizara ya Mazingira ikaratibu tukio maalum kwa ajili ya ufyekaji wa pori eneo la shule ya msingi Moshi lililokuwa likitumika na wezi pamoja na vibaka kwa dhumuni la uporaji na ubakaji uliokithiri, na ufyekaji huo ulianza mara moja.
Tunamsaidia mwanafunzi hasa anapotumia njia hii kuweza kufikia ndoto zake za kitaaluma kwa kumhakikishia usalama Na ulinzi wa yeye na mali zake.
Akiwa katika nafasi yake ya uongozi, Ndugu Goodluck James Mollel, Rais wa Serikali ya Wanafunzi CHUO KIKUU CHA USHIRIKA MOSHI, mwaka 2020-2021 alifanya ziara kazi kutembelea Kizumbi Campus mkoani Shinyanga kwa malengo ya kubaini na kutatua changamoto zinazowakabili wanajumuiya ya MOKU katika kampasi hiyo. Na hii ni moja kati ya sifa ya kiongozi bora, kusikiliza kero za watu wanaowaongoza. Lakini hakuishia hapo. Katika historia ya serikali za vyuo nchini Tanzania, Ndugu Goodluck James Mollel na serikali yake ya CHUO CHA USHIRIKA MOSHI walishirikiana na Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Kaskazini Moshi katika kuendesha kampeni za uchangiaji wa damu. Lakini pia katika mbio za kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2020, Ndugu Goodluck James Mollel alikuwa miongoni mwa waratibu wakuu wa azimio la serikali za wanafunzi mkoani Kilimanjaro katika hali ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Asante kwa kutazama video hii. Unaweza kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia kushare ili kuwahamasisha wengine kufanya uongozi ulio bora katika ngazi walizopo.